الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo lenye thamani ghali kama jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Na maana ya kumcha Mwenyezi Mungu kwa ufupi sana ni kufuata amri zake kama alivyoamrisha na kukatazika na makatazo yake kama alivyokataza. Ikhwata al-imani wal-Islam, leo tutajifunza kutoka katika hadithu ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Na yeyote aliyepata japo kupekua pekua vitabu vya hadithi na historia atagundua kwamba pahala popote utakaposikia hadithi anaisimulia Hudhaifa ibn al-Yaman, basi moja kwa moja tambua kwamba hadithi hiyo inahusiana na mambo ya fitna. Na fitna, ndugu zangu Waislamu, ni moja katika mambo makubwa mazito ambayo utatuzi wake unawaacha watu weledi wenye hikma na elimu hiyara, wamechanganyikiwa. Kama wanavyosema ulama, alhikmatu idha aqbalat la yaraha illa alulama wa idha adbarat raaha jamiu nnas. Wanachuoni wanasema fitna inapokabili, inapotaka kuanza kuingia pahala, awamu minan nasi la yarauna tilka alfitna, watu wa kawaida huwa hawaioni ile fitna na huwa wanaona ni mambo ya kawaida tu. Wanaoiona fitna ni wanachuoni na wenye elimu peke yao, kwamba hiyo inaanza kuingia katika miji yetu, lakini ikishafanya mambo yake, ikishavuruga fitna ile na kuacha vitu kichwa chini miguu juu, ikawa inaondoka, sasa watu wote huwa wanaiona, na mara nyingine huwa wanasema alituambia fulani, wazee walituambia, sisi tukatetea, tukaona kwamba hili ni jambo la sawa, lakini walituambia hii ni fitna, na kweli imekuwa fitna, watu hawatambuani, hali imekuwa mbaya.
Kwa hiyo nakupa hii kama ni miftahu na madkhal. Ukimsikia shekhe yoyote au alim au mudarris anasimulia hadithi kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, tambua kwamba hapo anazungumzia fitna. Kwa maana nyingine ni kana kwamba Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa specialist wa hadithi za fitna, na ndilo tunalolifunza na tunalojifunza kutoka katika hadithi ambayo tunataka kuieleza, kwamba hizi ahadithi na sira za Bwana Mtume sio mujarrad ahadithi ukasikiliza alafu ukaacha hapo hapo, sio mujarrad wa sira alafu ukasoma ukaiacha pale pale. Maana yake ni hadithi na sira na mafunzo. Kwa miongoni mwa hizi hadithi ambazo tunazizungumzia na kuzitoa, ndani yake huwa tunajifunza kwamba kumbe huwa katika jambo kuna hivi kama ilivyo katika hadithi. Sasa wanachuoni wametohoa kutoka katika hadithi anazozipokea Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba wanaweza watu wakatakhasas katika baadhi ya mambo duna ya baadhi ya mambo mengine, na hii kwa kweli ndo tabiatul haya, ndo sunnatun min sunanil haya, huu ndo mwendo wa dunia. Sote hatuwezi kuwa walimu. Nyie mkiwa walimu, wengine watakwenda kuwa muhandisi na mainjinia. Sote hatuwezi kuwa watabibu na madaktari. Wengine wakiwa madaktari na matabibu, wengine watatoka pale watakwenda watakuwa ni makaniki katika fundi gereji na vitu hivi na vile. Wengine wakiwa katika kazi hiyo ya mekaniki, wengine wataondoka pale watakwenda kuwa wakulima. Wengine wakitoka pale kuwa wakulima, wengine wataingia katika tiba za kienyeji kama vile zilivyokuwa katika tiba nyinginezo. Na hata katika specialization moja tu hiyo au hususi moja hiyo, pia utapata watu wametanawa na kutafarra. Kwa hiyo sio kila daktari ni daktari wa kila kitu. Utasikia huyu ni daktari, lakini daktari huyu ni daktari wa mambo ya meno tu, ni dentist. Ukienda pale unaumwa na moyo, atakwambia nenda kwa daktari fulani, sababu hii sio takhasusi yake. Mwingine atakwambia mimi ni daktari lakini ni gaina, daktari mimi wa mambo ya ajinna, matumbo ya akina mama tu. Kama we unaumwa na mkono na magoti, nenda kwa takhasus, kwa mutakhasis katika mambo ya mifupa. Mwingine atakwambia kama wewe umekuja nimekuangalia, lakini tatizo lako mimi sitoliweza, kwa sababu mimi nimespecialize na mambo ya throat na pua na masikio na kichwa. Hilo tatizo lako ni tatizo lingine la mambo ya presha na moyo na mambo ya hivi na vile. Kwa hiyo utakuta katika jambo moja, lakini kuna watu aina mbalimbali. Na ndio hadithi hii ya Hudhaifa ibn al-Yaman inatufundisha kwamba hata masahaba wapo waliokuwa wametakhasas katika jambo na wengine wametakhasas katika jambo lingine, na hii inafaa. Na ndio maana siku moja tulisema kwamba yajibu an yakuna alulama mukmilina li ba'dihim alba'd, wanachuoni huwa wanakamilishana, huwa wanajaziana. Pale ambapo kwako wewe ni mapungufu, anajazia mwingine. Yule mwingine aliokuwa mapungufu katika jambo anajazia mwingine, wanakamilishana. Yani mwingine anakuwa ni faqih usuli, mwingine anakuwa ni muhaddith athari, mwingine anakuwa ni mufassir, mwingine anakuwa ni mtu katika ilmu alquran, katika tajwid, mwingine anakuwa katika ilmu rua, ni muabiru rua, mwingine anakuwa katika siyar, mwingine anakuwa, kila mmoja katika tukhusus. Ndio maana Mtume alikuwa akisema Muadh ibn Jabal a'lamu nnasi bilhalali walharam. Kama mnataka kujua halali na haram, mjuzi zaidi ni Muadh ibn Jabal. Waman arada an yaqra alqur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra ala qira'ati ibn Ummi Abd. Na kama mtu anataka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa, na asome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Hivyo ndivyo alivyokuwa akisema Mtume.
Kwa hiyo anazigawa zile pati za mambo kwa huyu na huyu na yule. Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa ni katibu asrari nabawiya, aminu sir, katibu mkuu wa siri za Mtume. Hakuwa na neno hilo katibu mkuu, lakini kwa mukhtasar au musamayati wa leo, kwa misamiati ya leo tunasema ni katibu mkuu wa hizo siri. Mambo ya siri, mambo ya fitna alikuwa nayo yeye, ameyahifadhi, na mpaka watu walikuwa wakimdadisi dadisi kwamba wale watu waliokuwa kuitwa munafiqun katika nchi ya Madina, hakuna mtu alikuwa anawajua isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume hakuwafichua wala kuwaumbua, alikuwa kidili nao hivyo hivyo. Wanakuja msikitini wanasali, wengine wanakaa karibu na Mtume sana, wengine wanadhihirisha wanampenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatika, anasema yasqika min tarafi lisani halawatan fa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, anakuja karibu nawe pembezoni mwa ulimi wake ni kama asali anavyoongea na wewe, akikupa mgongo sumu yake ni kama ya nge, scorpion. Malakun karimun fi madhhari, ukimtizama katika madhari yake ya nje alivyovaa na uso wake na namna anavyokujia, ile appearance yake, malakun karimun fi madhhari shaitanun rajimun fi makhbari, lakini ndani huko na namna ya mambo zake na habari zake ni shaitanun rajim. Alikuwa akiwajua nani? Mtume peke yake, na mtu wa pili alikuwa akiwajua wanafiqin kwa majina alikuwa Hudhaifa ibn al-Yaman peke yake katika masahaba. Kana ma'ahu asma'u almunafiqin, yani wanakwenda watu wanarudi, lakini anajua fulani yupo, fulani yupo, fulani yupo, fulani yupo. Hichi kidole changu ni mifano tu, usije ukajiona ndo wewe. Hapana. Hudhaifa alikuwa akiwaona hivyo, lakini alikuwa akikaa kimya. Ilifika siku Mtume alipokufa, alikuwa sasa akihadithia yale mambo alikuwa akihadithiwa na Bwana Mtume, zile fitna alizokuwa akiambiwa alikuwa akizitoa akiwaeleza. Sasa kuna jambo aliulizwa na Khalifa Umar ibn al-Khattab, misikia una majina ya wanafiki, najua wewe ulikuwa mtu wa siri za Mtume, hebu pekua pekua jina langu limo humo. Akamuuliza, je, katika majina ya wanafiki nimo au simo? Watu walikuwa na wasiwasi. Baadhi ya ulama wametilia shaka riwaya hii wakisema kwamba ataonaje suala hilo Umar, wakati yeye alikuwa ni ahadul mubashirina bil janna, ni mmoja katika watu waliobashiriwa na pepo. Lakini wenyewe walikuwa wakisema la amanu makra Allah walau kanat ihda rijlayya fil janna. Pamoja na kwamba walikuwa wakibashiriwa pepo, lakini alikuwa hawatambi, hawendi katika baadhi ya viunga wakasema asiyenisikiliza mimi huyo amepotea, mimi mnanijua mimi ni nani? Mimi ni yule aliyobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad. Bado walikuwa wakijiona labda wanawezekana wakawepo katika baadhi ya matatizo fulani fulani, wanajidogosha. Abdullah ibn Salam aliambiwa hasa kwa maneno, satamutu wa anta mutamassikun bilurwati alwuthqa, wewe utakufa Abdullah ibn Salam na huku umekamatana na dini, utakufa katika dini. Akabashiriwa na pepo Bwana Mtume Muhammad kumbashiria Abdullah ibn Salam, lakini alikuwa akifika markiti, sokoni pale, mzigo wake anabeba mwenyewe. Watu walikuwa nakimbilia kwenda kumchukulia mzigo wake, anaambia hapana, hapana, niachieni nibebe mwenyewe. Wanamshikia mzigo mtu aliyobashiriwa pepo, yanakataa, akijidogosha badala ya kujitwiza.
Fanyeni fanyeni, angalau na nyinyi mtakuwa majirani zangu kule peponi, si mnajua mmebashiriwa pepo. Alikuwa hasemi hivyo, akifanya mwenyewe mambo yake. Abdullah ibn Salam kafa kifo kizuri na masahaba wa Mtume. Umar anamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, asema akhbirna hadithna amma stamanaka alayhi rasulullah min al-asrar, hebu tupe kidogo katika siri alizokuwa akikupa Mtume, tuhadithie tujue baadhi ya mambo. Amma stamanaka alayhi rasulullah min alfitan, mambo ya fitna unayoyajua tueleze. Kamusa ya Amira almu'minin, fitnatul ahli, fitnatul rajuli fi baitihi, fitnatul mal, fitnatul walad. Unataka nikuelezee fitna za mtoto kwa babake na wazazi wake, au fitnatu rajuli fi ahlihi, au fitna za mke kwa mumewe? Qala la, laisa an hadha nas'aluk, laisa an hadha nas'aluk, hatukuulizi kuhusu hayo. Hadhihi tukaffiruha as-salatu was-siyamu wat-ta'atu wal-umratu wal-hajj. Haya mambo madogo madogo yanafutwa na swala na ibada na saumu na hija na umra. Tunakuuliza ile mifitna, kaannaha amwajul bihar, kaannaha amwaj, kama majabal, kama mawimbi, fitna zile kubwa kubwa. Hudhaifa akamtuliza Umar, anasema khashitu an aqula kalimatan tuudhihi, niliogopa kusema neno litamkera, kwa sababu alikuwa anahifadhi neno ambalo si zuri, yani mtihani. Alikuwa anahifadhi neno Hudhaifa, mtihani kwa Umar. Sasa anakuja kuniuliza mambo, nikimfuchilia mambo hayo kwake yeye nitampa wasiwasi, nikaogopa. Akamwambia Amira almu'minina, bainaka wa bainaha babun, asema inna bainaka wa bainaha baban masdudan. Omar, usijali, kati yako na hizo fitna kuna mlango umefungwa. Huo mlango haujafunguliwa bado wa hizo fitna. Kwa hiyo kana kwamba anamwambia wewe wala hutoziona, kwa sababu mlango wake sasa hivi locked, albabu maghluq, huo mlango masdud. Inna bainaka wa bainaha baban masdudan, mlango umefungwa Umar. Hadi min rawik, tulizana, mlango umefungwa fitna. Umar akauliza, wa hal sayuftahu hadha albabu am yuksar? Sasa huu mlango ulioutaja ambao umefungwa, zikija hizo fitna utafunguliwa kawaida au utavunjwa, watu wauvunje kabisa kabisa? Hudhaifa hapa akamwambia bal yuksar, huo mlango utavunjwa, hautofunguliwa kitasa chake, watu watauvunja, utavunjika vipande vipande. Omar hapo akang'amua, akatambua, anasema inna labiba bil isharati yafhamu, mwenye akili huwa anaelewa kwa ishara tu. Ukimwambia anafahamu, ukimwambia anaelewa, ukitoa signal fulani fulani anajua mwenye ishara. Halimu mwenye akili. Ndio Arabu akasema alabdu yuqra'u bil asa wal halimu takfihi al ishara. Naam, Omar alipoambiwa mlango utavunjwa akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukimsikia Muislamu anasema neno hili ujue kuna msiba. Mlango utavunjwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini alisema maneno haya? Omar aling'amua kwamba mlango ni yeye, yeye ndo pahala alipokuwepo ilikuwa ni kizingiti kikubwa cha kutokea fitna kati ya Waislamu. Wakati wa Omar ilikuwa hakuna mchezo, zile fitna zilikuwa zimeshaanza, lakini kwa sababu Omar yupo alikuwa akizizima kwa staili yake.
Walikuwa watu wanatokezea katika wakati wa Umar, yuriduna an yushakkiku nnasa fi dini, wanataka kuwatia watu katika dini mashaka mashaka, wapate kuwa na mashaka. Umar alikuwa akiwaita, nimekusikia unasema moja mbili tatu mitaani huko, ndo wewe? Akaambia sasa njoo. Alimcharaza, akaambia nisikie tena unazungumza vitu hivi. Alikuwa akivizima kwa staili hiyo. Mnataka kuwaingiza watu hivi vitu vilikuwa haviulizwi wakati wa Mtume, mnaviuliza uliza nini? Mnataka nini kwa ummatu tauhid? Akiwatia adabu. Sabainaka wa bainaha bab, kuna mlango, mlango wenyewe ndo huu. Huu mlango utakuja vunjwa, na kuvunjwa kwenyewe ni kuuawa kwa Umar. Na Umar ibn al-Khattab hakufa kifo cha kawaida, aliuawa. Ukisoma sira na historia utakuta baada ya kufa Umar mambo hayakuwa tena sawa. Watu wakarudi wakamuua Uthman ibn Affan. Fitna hizo zinaendelea sasa. Tukizungumza fitna, mara nyingi watu wengi hufikiria fitna, wale ndio walonifanyia fitna mpaka nikaondoshwa msikiti Nuru Muhammad. Watu hufikiria fitna zile za kupeleka maneno ni wale ndio walofanya fitna mpaka uchumi wa buluu ukawa hauendi mbele. Sio fitna hizo. Wale wanaofanya fitna mpaka nikakosana na mzee wangu. Hizi zinaweza zikawa fitna, lakini ni zile ndogo kabisa. Fitna kama mawimbi ndo hizi, hususan fitna katika dini. Sasa usifikirie katika maneno ya Qur'ani Allah anaposema wal fitnatu ashaddu min alqatl, ni ile fitna ya kupeleka ukaondoshwa katika position yako. Nilikuwa mwalimu mkuu mimi, lakini pale walinifanyia fitna mpaka nikaondoshwa. Usije ukafikiria alfitnatu ashaddu min alqatl ndio fitna yenyewe hii. Na by the way, neno fitna lina msamiati, lina mahala mapana kabisa. Hapa fitna katika walfitnatu ashaddu min alqatl, maana yake washirku akbaru min alqatl. Imekuja fitna hapa kwa maana ya shirk, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu baada ya kuzungumzia mambo ya kuua, waqatiluhum faqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum walfitnatu ashaddu min alqatl wala tuqatiluhum inda almasjidi alharami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'u alkafirin. Fitna hapa ni shirki na ukafiri. Katika aya nyingine, wayasalunaka ani lshahri lharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi walmasjid alharam wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah walfitnatu akbaru min alqatl. Hapa alfitnatu akbaru min alqatl, fitna ni kubwa kuliko kuua katika miezi mitukufu. Fitna hapa ni nini? Huo ukafiri wenu mlio nao na ushirikina wenu mlio nao na kuwatoa watu katika msikiti, hizi ni fitna. Ukija katika aya nyingine, fitna inachukua maana nyingine. Alif lam mim ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wanadhani watu wangesema tumeamini tumeamini, wasipewe fitna. Fitna hapa imekuja kwa maana ya mtihani. Wa hum la yuftanuna ay la yukhtabaruna wala yumtahanun, mtihani hapa fitna. Lakini fitna pia imekuja kwa maana ya ibra. Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, ya Rabbi usitujalie sisi tukawa mazingatio kwa makafiri. Lakini pia fitna inakuja katika maana nyingi kama wenda wazimu, biayikumul maftun ay biayikumul majnunul haqiqi, ni nani mwenda wazimu wa kweli kweli kati yenu na yeye pia. Lakini fitna inakuja kwa maana nyingine nyingi zimezungumzwa katika Qur'an, maneno mengi, fitna fitna fitna. Lakini fitna kweli kweli, upewe fitna katika dini. Allahu tabaraka wa taala atusallim salama na fitna hizo. Uthman ibn Affan akauawa, Waislamu wakapigana, kukatokea watu wanaitwa Khawarij. Waqatul Jamal ni mashhudi, waqatu Siffin ni mashhudi. Ingia katika sira uone Waislamu huku Waislamu huku, wamekamata panga, wanauana, wanapigana, wana Fanyiana mambo mabaya. Zizi zilikuwa fitna, lakini pia zikapelekea mpaka Saidina Ali akauawa baada ya Saidina Uthman. Yani makhalifa hawa wanne, muondoe Abu Bakar tu, Omar aliuawa, Uthman aliuawa, Ali aliuawa. Hawakufa wenyewe vivyo kawaida, na fitna ndio ilofanya kazi hapa. Kuuawa kwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, tena anakwenda msikitini kuswali, tena wanaomuua wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wamekaa njama, wanasema tumuueni huyu Ali ili tutafute kiongozi mwingine ambaye atakuwa anakubalika na watu wote. Anakwenda kuswali akauawa. Tena baada ya kuuawa Ali ibn Abi Talib, mwanawe Hasan akauawa kwa kupewa sumu. Baada ya Hasan, miaka baadaye mpaka mwaka wa 61 Hijri, Husain ibn Ali akauawa. Na wanaoua ni fitna inafanya kazi. Bainaka wa bainaha babun, kuna mlango ukija ukivunjika huu mlango mambo yameharibika. Ndo yeye Umar mlango wenyewe. Ikhwata al-iman, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alimjua Hudhaifa ibn al-Yamani ni nani. Sasa isikilizeni hadithi iliyokuwa nataka kuitaja, wakati umeshakwenda. Hadithi ya Hudhaifa. An Abi Idris al-Khawlani annahu sami'a Hudhaifa ibn al-Yamani yaqul sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, anasema kana an-nasu yas'aluna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair fakuntu as'aluhu 'anil shar. Hudhaifa anasema hivi, watu walikuwa wana desturi ya kumuuliza mtume kheri, lakini mimi nilikuwa na desturi ya kumuuliza mtume shari. Yeye alikuwa aina yake na ametufaa kwa kutuletea mafunzo mengi. Watu walikuwa wanatafuta kheri tu kwa mtume, ya Rasulullah, kheri gani mimi niifanye? Niambie kuhusu kheri ipi mimi niitekeleze, nitende ni kheri kheri tu wanamuuliza mtume. Lakini Hudhaifa anasema fakuntu as'aluhu ani shar, mimi kazi yangu ilikuwa ni kumuuliza mtume shari tu, sio kwa sababu ni mshari, sio kwa sababu apende shari kuifanya. Liatajannaba, nauliza shari ili nipate kuikiuka na kuipisha. Mshairi anasema araftu sharra la lisharri bal litawaqihi wa man la ya'rifu alkhaira min alsharri waqa'a fihi. Nimejifundisha shari sio kwa sababu mimi mshari, ili nipate kuiepuka shari, na asiyejua kheri na shari ni ipi ataingia katika shari. Lazima ujue shari pia ni zipi ili upate kuziepuka. Naam, anasema fakuntu as'aluhu ani sharri makhafata an yudrikani au an aqafi, nisije nikaingia katika shari, namuuliza mtume shari, mi maswali yangu ya shari tu. Faqultu lahu ya rasul Allah kunna fi jahiliyatin wa shar hatta jaana fajaana Jaana Allahu bihadha alkhair. Ya Rasulullah, sisi tulikuwa katika ujahilia, tunaabudu masanamu, tunaabudu mizimu, mpaka Mwenyezi Mungu alipotuletea hii kheri, yani hii dini, akatuletea mtume. Hapo sasa tukawa katika mambo mengine ya kheri. Fahal ba'da hadha alkhairi min shar, je, baada ya Allah kutuletea hii kheri, hii dini, huyu mtume, kuna shari nyingine itakuja hapo mbele? Qala naam, mtume akasema ndio, baada ya hii kheri kuna shari inakuja. Fakultu, nikamuuliza tena mtume, wa hal ba'da dhalika alsharri min khair, wa hal ba'da dhalika alsharri min khair, je, baada ya hiyo shari itakayokuja baada ya kheri hii kuna kheri nyingine itakuja? Qala naam, wa fihi dakhan. Mtume akasema ndio, baada ya hii shari itakuja kheri, lakini hiyo kheri itakayokuja itakuwa haiko clear. Fihi dakhan, yani kuna moshi moshi, Kuna ukungu ukungu, kuna vumbi vumbi, yani kwamba kuna kheri lakini sio kamili. Mafumbo hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaeleza, aliyeyahifadhi ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Wa fihi dakhan, kuna ukungu ndani yake, kuna moshi moshi ndani yake. Akauliza Hudhaifa, wama dakhanuhu ya Rasulullah, ukungu wake ni nini? Moshi moshi wake huu utasababishwa na nini? Akasema, qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahduna bighairi hadi, watakuja watu watakuwepo wakati huo, ni watu wanafuata mwenendo usiokuwa wangu na wanalingania kuwaongoza watu, yahduna, wanawaongoza watu na kuwapeleka watu bighairi hadi, bila ya mafundisho yangu mimi. Yani watakuwa sio makafiri, watakuwa watu wana kheri, lakini kheri zenyewe zina ukungu. Unaweza ukaona wanaita hivi katika sunna, utaona wanaita watu katika uongofu, utaita watu wanawaongoza watu, yani yastannuna bighairi sunnati, wanakamatana na mwongozo usiokuwa wangu. Wayahduna bighairi hadi, wanawaongoza watu lakini sivyo nilivyokuwa naongoza mimi. Taarifu minhum wa tunkir, kuna mambo mengine unayaona haya alikuwa kweli Mtume kayafundisha, lakini mengine sasa hapa watatusamehe. Iko taarifu minhum wa tunkir, kuna mengine unayakubali, mengine hapana. Akauliza tena Hudhaifa, wa hal ba'da hadha alkhairi min shar, je, baada ya hii khairi ambayo ina ukungu ukungu kutakuja shari? Mtume akasema naam, itakuja shari. Shari gani? Fitnatun amya, itakuja fitna. Fitna yenyewe ni kipofu, haina macho, inawakumba kumba tu watu. Fitnatun amya duatun ala abwabi jahannam, walinganiaji watakaokuwa katika milango ya jahannam, wanawalingania watu kuingia katika moto wa jahannam. Duatun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhum fiha, mwenye kuwaitikia hao walinganiaji waliokuwa katika milango ya jahannam watambue kwamba wanaingia huko. Kazi yao ni kulingania katika jahannam. Watu inafikia pahali wanakuwa na shaka na Uislamu wao, ilhadi na kithiri, watu wanatoka katika dini. Kama Uislamu wenyewe ndo hivi, mimi siutaki. Kama hivi ndivyo alivyokuwa akifundisha Mtume, mimi sina haja nao. Na sasa hivi tunaliona wimbi la vijana ambao wanatoka, hususan habari tunazozisikia huko Khalij, katika bara Arab, Gulf ya Kiarabu, huko nchi nyingi sasa hivi zinapiga kelele, duatu wao wanalipigia kelele suala la ilhad. Utasikia mimi natangaza leo kuachana na dini ya Uislamu. Nani aliyewalingania mpaka akawakirihisha kuhusu Uislamu? Nani? Na dai yoyote. Angalieni maduat leo walivyokuwa wengi, mpaka unamsikia huyu, unamsikia, unamsikia huyu, hujui mfuate nani. Nakuwa hairan. Fabi halaftu la utihannahum fitnatan tadau alhalima fihim hayran. Fitna mpaka mwenye akili anababaika, anachanganyikiwa, hajui afuate wapi, hajui afuate lipi, hajui asikilize lipi, hajui akamate lipi. Kila mmoja anasema mimi, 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 mimi. Alkullu yadda'i waslan bilaila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Kila mmoja anasema Laila ni wangu, kila mmoja anasema Laila ni wangu, lakini Laila hajasema hata mmoja katika wale nani wangu, hajakubaliani nao. Duatun ala abwabi jahannam, watu wako katika milango ya jahannam wanawaita watu. Hudhaifa ibn al-Yamani akashtuka, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, sifhum lana, sifhum lana, tubainishie hao ni watu wepi, sifa zao ziko vipi, ni watu wa aina gani hao? Ni duat, ni walinganizi, lakini katika jahannam wakoje? Mtume akasema qaumun Min jildatina, watu wanaotokana na sisi, ni wenzetu, Waislamu wenzetu, watu wetu. Min jildatina, abnau jildatina, wanatokana na ngozi zetu. Wayatakallamuna bialsinatina, lugha wanayoongea ndo hii hii yetu. Anampa wasfu wake Mtume, usije ukafikiria hao watatoka kwenye Venus au Mars au watatoka katika dunia gani. Qaumun min jildatina yatakallamuna bialsinatina, watakuwepo katika hali hizo, ni watu wetu. Hudhaifa ibn al-Yaman akamwambia, ya Rasulullah, wa bima ta'muruni in adraktu dhalika az-zaman, bimadha ta'muruni, unaniamrisha mimi nifanye nini ikiwa nitaishi katika wakati wa hao watu zama hizi, nifanyeje? Nifanye nini ya Rasulullah? Akamwambia, alzim jama'ata almuslimina wa imamahum, alzim jama'ata almuslimin. Ikiwa utajaliwa kuishi katika wakati huo hawa watu wenye sifa kama hizi ukawaona, jipeleke katika kundi la Waislamu wengi, kamatana nalo, jamaa, kundi. Kwa sababu Mtume katika baadhi ya maneno yake asema hawatokusanyika watu wangu katika shari. Naam, lan tajtamia ummati ala dalala, yani kathratul khathira ya watu wa ummati Muhammad, kathratul kathira yao, wawe wote wameafikiana kufanya mashirki na maasi, hawatoafikiana umma wangu katika mambo ya machafu. Basi ukiona wewe kuna gatigati, kuna fitna nyingi, kuna mambo mengi, nenda zako kajilazimishe kukamatana na umma, jamaat almuslimin wa imamahum, na kama kuna kiongozi kamatana na kiongozi wao. Akamuuliza, ya Rasulullah, in lam yakun lahum jamaa wala imam, je, ikiwa hao watu wa siku hizo hawatokuwa na kundi lolote wala hawana kiongozi, ni watu watu tu, kila mmoja na lake. Kiongozi ni yeye, kadhi ni yeye, mufti ni yeye, imamu ni yeye, maamuma ni yeye, khatibu ni yeye, muadhini ni yeye, kila kitu ni yeye, nifanye nini? In lam yakun lahum jamaa wala imam, nifanye nini kama hawana jamaa wala imam? Akasema, i'tazil tilka alfiraqa kullaha, kimbia, i'tazil, nenda mbali, kajieke pembeni, achana na makundi hayo yote. I'tazil alfiraqa kullaha, yote kimbia, achana nayo kama hakuna kiongozi wala jamaa. Walau an ta'ad bi asli shajara, hata kama utakwenda pahali ukaung'ate mzizi wa mti, nenda kang'ate mzizi wa mti, uwe peke yako, uwe peke yako hapo, hata yudrikaka almaut wa anta ala dhalik, mpaka kifo kije kikuchukue na wewe uko katika hali hiyo, lakini usiingie katika makundi hayo. Hadith ni sahihi katika Bukhari na Muslim. Ndugu zangu, naogopea nisije nami nikafanya fitna ya kuwapeleka mpaka saa 7:30. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kuepukana na hizo fitna, atujalie wema na wepesi katika dini, atutoe katika pahala ambapo kuna fitna ambazo ni amya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyir rahma wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhawil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma aslih wulat al-muslimin khususan minhum rais Zinjibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Allahumma a'inhu ala adai awamirik. Allahumma hayyi lahu bitanatan saliha ta'muruhu bil ma'rufi wa tanhahu 'anil munkar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.